Eti ndoa msokoto ndoa. Wewe unaijua ndoa msokoto wewe? Tena usinizoee nakwambia. Muhubirie huyo mkeo huyo, sio mimi. Yaani tena he. Ndoa msokoto. Wewe unaijua ndoa msokoto wewe? Unaniangalia nini?
Inasokoteka hiyo.
Koma.
Unajua toka nimepata wewe katika maisha yangu, mai wangu dunia naiona ni mpya sana. Yaani siamini kama nimepata bonge la bwana.
Karibu kwenye dunia yangu.
Asante.
Na hapo bado kabisa.
Eh?
Yaani kama ni kitabu, ndo kwanza nafungua kurasa.
Mm.
Yeah. Nataka nikupende mpaka uchanganyikiwe.
Kweli?
Nikupende mpaka ujisikie kwamba ya kweli sasa hivi sasa napendwa. Uenjoy mtoto.
Wacha wewe.
Unajua nakuona mtoto mbichi, yani nakuona kama kitoto cha 2000 hivi yani. Sasa nataka nikuweke sawa mtoto mpaka ung'ae hivi ukipita mtaani. Wale watu waliokuwa wanakuambia shikamoo, wakwambie mambo binti.
Unajua mimi unanichanganya. Unanichanganya afu unanimaliza vibaya mno.
Na bado nitakuvuruga sana.
Aise, nasikia raha sana. Sana. Kuna kitu mimi nataka nikuulize kwanza. Unajua mimi kuna wakati napenda ni muda wote niwe na wewe. Tuna enjoy. Umeona eh? Tunakula bata, lakini kuna kipindi nakuwa sikupati kwa wakati. Naweza nikapiga simu, bwana mai wangu vipi? Mimi nakuhitaji. Yaani unaponiambia uko busy aisee unaniumiza sana. Yaani naumia katika nafsi yangu wa mimi. Mimi nataka nikuulize swali. Kazini unalipwa shilingi ngapi mshahara?
Unajua kule ni kazini sawa. Utafuta pesa, si ndio? Lakini kwa mfano labda ukifikiria kuhusu swala la pesa, naenda kazini kufanya nini?
Nashangaa.
Nakuwa mfanya kazi wako, niko hapa tu muda wote, nikitoka paka nyumbani, niko hapa kazini kwangu, ndo hapa. Niko hapa nafanya kile, nafanya hichi, nafanya vile, nafanya hivi. Uenjoy mtoto.
Lakini bado hujanijibu swali langu. Nataka nijue mshahara unakulipa shilingi ngapi.
Kule nalipwa 500,000 kwa mwezi.
Sasa mimi nataka nikupe dau, unasemaje?
Wacha we.
Kweli? Ili ni enjoy na wewe. Nikupate kwa muda. Karibu.
Hey, kuna mgeni.
Kuna mgeni shoga yangu, karibu. Huyu shemeji yako anaitwa Jordan.
Mambo
Poa vipi?
safi za kwako?
Poa.
Oh, nzuri.
Mimi nikuache basi na mgeni, niko ndani.
Haya sawa mwanangu.
Shoga yangu na roho mbaya wewe. Kile chuma umekitoa wapi? Shoga yangu hata hatuambizani machimbo.
Mie tena nimekuwa mbaya? Mimi huyo, Madam Suji mimi. Bibi kile chombo nimekitoa mita ya juu hapo. Pita pita zangu si ndio nikakiona. Nikaona akili haikai bibi wala hainipi. Kijana mzuri asipite mikononi mwangu. Nikasema hapana ndugu yangu. Nikamwita we kijana, hebu njoo. Bibi nikatupisha ndoa. Kwani kapindua? Mtoto kaingia kwenye 18. Ndio niko naye mtoto katulia bibi na kula bata na kula raha. Tusingiliane katika anga. Mimi nakujua wewe.
Chuma kizuri. Yaani huyu angepitia hapa. Hey, sijui kama angetoka.
We bibi koma. Katafute vibenteni wako bwa kwangu niachie kama alivyo. Mimi sasa hivi mwenzio nakula raha bibi. Kila muda, kila wakati nikihitaji aka bibi pumu we nakujua. Tutakuja kupigana wenyewe kwa wenyewe, niache.
Sawa, haina shida.
Mwenzetu leo umeamua kufanya mazoezi?
Nimeanza leo.
Wewe unafikiri juzi Manyanya alivyokuja akakwambia anapenda mwanamke anayefanya mazoezi, unafikiri mimi nilipenda? Yaani sijapenda kabisa. Na ndio maana mimi nafanya mazoezi.
Kumbe unafanya mazoezi kwa sababu ya Kamanyanya.
Sasa ndio mwanaume ninayempenda. Fanya kitu ambacho mwanaume wako anapenda. Ndio maana mimi nafanya mazoezi. Na hapa nimeamua kufanya mazoezi kwa sababu amepiga simu anakuja. Na ndio maana unaniona nafanya mazoezi hapa.
Yaani unanichekeshaga wewe. Mtu mwenyewe hata kija hapa kumwambia umwambii, una kazi ya kujichosha bure.
Na ndio maana nafanya mazoezi kwa sababu ni vitu ambavyo anavipenda. Ili hata siku nikija kumwambia nampenda isiwe shida kunipenda.
Haya, mimi nipo hapa nafanya usafi.
Alafu na sijui kwa nini anachelewa. Unajua nafanya hapa kwa sababu yake. Yaani nimechoka lakini najikaza tu ili afike. Alafu hivi sio vitu vyangu kabisa ujue.
Au mimi ndo yule mjinga
Kaka Manyanya. Shikamoo kaka Manyanya.
Marhaba, vipi?
Poa.
Kaka Manyanya.
Naam.
Karibu.
Asante, vipi?
Safi, tupo tunafanya fanya usafi.
Ya, naona. Unajua mwanzo nilikuwa namuona msichana ambaye amekata tamaa na maisha yake. Lakini saizi naanza kumuona mwanamke ambaye anaitambua thamani yake. Najivunia sana na maendeleo yako Mati. Very nice. Sasa naomba nikupe neno la zawadi. Unajua katika umri kama wako, wasichana wengi huwa wanapata shida ya kutamani kupendwa sana, kuwa na mvuto wa kupendwa. Lakini njia ambazo wanazitumia is very bad. Lakini leo nakupa siri. Njia pekee ya kuwa na mvuto wa asili wa kupendwa ni kujipenda mwenyewe. Love yourself. Kama hivyo unafanya usafi wako vizuri, lakini ukitoka hapo unaenda kupika chakula chako kinakuwa kitamu, unatafuta hela yako ya halali ya kubudget katika matumizi yako mazuri ya kila kitu, unarudi kidogo na Mungu wako kurudisha uwepo wako wa ndani kuwa strong, utaona vitu vyenyewe vinakubali.
Haya, asante kaka.
Safi. And by the way, huwa napenda sana mwanamke ambaye anapenda usafi. Mwanamke ni nyumba, mwanamke ni usafi. Nawakimbia, sawa?
Kaka Manyanya nipo naruka kamba hapa.
Ah, safi, safi. Baadaye.
Hivi huyu kaka anataka nini jamani? Juzi si amekuja hapa amesema anapenda mwanamke ambaye anafanya mazoezi. Leo tena amekuja anasema eti anapenda mtu anayefanya usafi. Sasa mimi nishike lipi? Yaani ningejua hata nisingejichosha. Bora ningekaa zangu na mimi nikafutafuta madirisha pengine angenisifia. Nimeumia.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe
Wewe ndio unaacha na mazoezi kabisa.
Mimi kashanichanganya bwana, hata sielewi.
Jamani msione nalewa, ndio maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo, kurudio munachelewa.
Vipi?
Fresh. Wewe umemtoa wapi huyu mwanamke?
Nani huyo? Huyo nimekutana naye hapo juzi kati mzee, nikaomba namba nini, mtoto kanipa. Tupa nyavu, mtoto kaelewa shoni, ndo nimetoka kutisha hivi magetoni. Alafu sio huyo tu mzee, mwanao sasa hivi nyota imewaka. Upepo wangu yani hivi tu mzee, nina mshangazi mmoja hivi uko hapo kati hivi ndo nimetoka kulala jana yani hivi. Ndo nimekuja asubuhi kumwahi huyu, nimaliza naye hapa ndo narudi tena huko huko mzee. Oya, mambo ni hivi. Sasa hivi tu vya 2000. Sasa hivi mzee natisha na mashangazi tu. Shangazi limeniambia mzee nisifanye kazi, niwe nakula tu upepo mzee. Na balis tu hivi tu mzee. Alafu katika wote yani huyu ndio mdogo namuona huyu. Lakini walobaki wote mishangazi mzee. Ah, ni upepo tu.
Hivi unajua kama ni mke wa mtu?
Ya, aliniambia mzee. Aliniambia ila much respect. Na waka akipiga simu nini mimi natulia. Akimaliza mzee natisha. Kwani unamfahamu?
Sio kumfahamu tu, mimi naishi naye.
We.
Shemeji yangu. Niko naye maskani pale, amekuja kwa ajili ya harakati zake za kibiashara. Umenikata sana mwanangu. Lakini nimeshakwambia Jordan kuhusu wake za watu. Ni hatari. Hawa ni wake za watu, sio magari ya watu.
Kusema kwamba utaomba lifti baadaye utashuka upande lingine. Sio nyumba za watu. Kusema kwamba ukodi kesho upangishe ulipe hela uache. No, unazungumzia mke Jordan, mke. Ni utu na nguvu ya mwanaume mwenzako ambayo anatumika, anajisacrifice kwa ajili ya kupata utulivu na balance ya maisha yake. And then you destroy katikati ya maisha hayo, unaharibu nguvu ya mwanaume mwenzio. It's very bad. Kuna kitu kielewi kuhusu muungano wa ndoa, Jordan. Ndoa is a spiritual connection between husband and wife. Inawaunganisha na kuwa kitu kimoja ambacho kinawapa balance na nguvu ya kuishi maisha halisi. Kwa unapoingia katikati yao, unaenda kutenganisha ile kinga ya nguvu yao, unapoteza nguvu na mwisho unapoteza balance inayowafanya wasiwe katika muungano sahihi. You kill this marriage. Wewe ni mwanangu, mimi nakuchana. Hakuna dhambi, hakuna dhuluma ambayo hautakiwi kuifanya katika maisha yako yote kama kutembea na mke wa mtu. Ni dhuluma. Unadhulumu nguvu na utu wa mwanaume mwenzako ambao ana sacrifice na kutoil every day kupata real life kwa sababu ya interest yako ya muda mfupi. It's very bad. Sikutegemea kama mwanangu ufanye vitu kama hivi. Mademu mbona wengi tu, wanawake wengi, chukua demu wa mtu, chukua mchumba wa mtu, lakini is not mke wa mtu, ni sumu kubwa. Hauwezi kuyaelewa haya it because we bado haujaingia katika ndoa. Hujui uchungu, hujui thamani ya mke ikoje. Lakini my brother, my brother, machungu na maumivu ya kutembea na mke wa mtu na mwenyewe akajua ni makali zaidi kuliko hata machungu na maumivu ya kufariki kwa mama mzazi. Imenikata sana. Lakini Jordan, hii ni mbegu naipanda. Hii ni mbegu naipandikiza, ipo siku itakuja kuota na kukutafuna. This is karma. You do it for other, but will come around for your others. Kama sio wewe, basi kizazi chako chote utakiathiri. Ni sumu. Acha wake za watu, Jordan, acha.
Karibu, ingia. Vipi tena?
Tumeagizwa na Bitausi tumlete huyo. Pale kilabuni leo imeingia pombe mpya. Mudi kutaka sifa, wenzake wameacha, yeye kanywa. Kwa hiyo kilichomkuta hapa alipo kajinyea, kajikojolea na kazima kabisa. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kumleta hapa ili asije akatufia kule kilabuni. Kwa hiyo mzigo wako huu hapa.
Asante.
Chupa yake.
Ee Mwenyezi Mungu, kwani mimi nakukosea wapi? Au nimewahi kufanya kosa lipi ambalo nalilipa haliishi? Mbona ambavyo nimekuomba tofauti na ambavyo unanipa mimi? Ee Mwenyezi Mungu, kipindi nyumbani naambiwa kuna mchumba unaenda kuolewa, nilifurahi, nikajua nakuja kutengeneza familia. Nilijua nakuja kutengeneza maisha na mume wangu niweze kusaidia hata familia yangu. Lakini Mwenyezi Mungu unanipitisha kwenye mitihani ambayo sijui inakuja kuisha lini. Unanipitisha njia ngumu. Nachoka. Nampenda mume wangu na ninamhitaji sana. Natamani ifike stage anisaidie majukumu, niache kuishi kama mjane. Ifike tusaidiane, tusaidie hadi familia yetu. Mbona maisha yangu yamekuwa kurudi nyuma kila kukicha? Hivi ya maisha mpaka lini mimi? Nitaishi hivi mpaka lini? Nimechoka.
Nampenda mume wangu. Mwenyezi Mungu nisaidie abadilike. Niishi kama familia zingine ambavyo zinaishi. Niishi kwa furaha na mume wangu. Nimechoka. Mungu. Shemeji, samahani kwa tukio lililotokea mchana. Yaani haikuwa dhamira yangu hicho kitu kitokee. Nilikuwa naomba unisamehe sana. Haya ni mambo yangu binafsi na nisingependa mdogo wangu Vai ajue. Nilikuwa naomba iwe siri baina yangu mimi na wewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba radhi sana juu ya hilo tukio. Yaani yaishie tu hapa mimi na wewe.
Hivi kwa nini umeamua kuishi hivyo?
Unajua shemeji, hamna mwanamke ambaye anatamani kuwa malaya. Hamna mwanamke ambaye yupo kwenye ndoa yake anatamani kumchiti mume wake. Hamna mwanamke wa design hiyo. Lakini kuna wakati inafikia mwanaume anakupiga matukio, inafikia hatua moyo unakufa kabisa. Hamna siku ambayo nimewahi kufikiria kumchiti mume wangu. Hamna siku hata moja. Lakini matukio ambayo huyu mwanaume alinifanyia yaliumiza sana moyo wangu. Yaani amenifanyia vitendo, yaani sijui hata niongee nini ili unielewe. Mwanaume amenichiti mara 5. Shemeji, mara 5. Hivi hata kama ingekuwa ni mwanamke ambaye unasema unampenda mume wako, ukae ndani umuheshimu, umfanyie yote ambayo mwanamke ambaye anapaswa kumfanyia mwanaume. Mimi sifanyi haya kwa sababu napenda. Sipendi shemeji. Ni mambo ambayo yamenikuta kwenye ndoa yangu ndio yanasababisha haya yote.
Hivi hayo yote ambayo umeamua kuyafanya kama kisasi, yeye mwenyewe mhusika anajua?
Nitaanzaje kumwambia?
Mshem bwana. Sasa hichi ni kisasi cha namna gani? Maana unafanya kisasi ambacho hata wewe mwenyewe haukijui. Ili kisasi kiwe na maana, basi natakiwa yule mtendwa atende kwa mtenda kama alivyotendewa yeye, na mtenda anatakiwa akielewe kitendo hicho. Kwa hiyo kama wewe umeamua kufanya kisasi kwa mumeo kwa sababu tu alitoka nje ya ndoa, kilichokuumiza wewe ni kwa sababu ulijua. Kwa ili lete maana kwake, na wewe unatakiwa utoke nje ya ndoa na yeye mmeo ajue kama umetoka nje ya ndoa. Hapa ndipo kisasi kitakuwa kimekamilika. Na ili kosa sio peke yako tu, wanafanya wanawake wengi sana sasa hivi. Eti mtu anakuta mwanamke kwa sababu tu amesha prove kwamba mume wake ametoka nje ya ndoa, basi na yeye anaamua kulipiza kisasi kutoka nje ya ndoa. Cha ajabu sasa, anatoka kwa siri eti mume wake asijue. Sasa hiki sio kisasi, hizi ni dalili za kuwa malaya. Kwa sababu ili i make sense ya revenge unaoifanya, lazima mume wako hajue na wewe kama umetoka nje, kwa sababu yeye alitoka nje. Hapa ndio ubingwa wako wa kulipa utakuwa umekamilika. Lakini pia hii mwisho wa siku haikusaidii chochote, kwa sababu huwezi kumkomesha mtu kwa kujikomoa wewe mwenyewe. In illusion utajiona umeponya, but in reality umejikomoa, kwa sababu kila ambacho unakifanya kinakurudia mwenyewe kwa madhara. Mathalan, umetoka ukaenda kuzini na mwanaume mwingine nje ya ndoa, bahati mbaya ukajikwaa ukapata maradhi. Anayeteseka ni nani? It's you. Umetoka ukaenda kuzini na mwanaume mwingine nje ya ndoa, ukapata mimba usiyotegemea isiyokuwa ya mume wako. Anayeathirika ni nani? It's you. Dunia imechange now. Unaenda kumwamini, pengine si mwaminifu, akakuletea watu, akakubaka, akakujeruhi. Anayeathirika ni nani? Ni wewe. Lakini pia kwa mwanaume huyu ambaye umemwamini na kutoka naye nje ya ndoa, aliyekuwa anajua wewe ni mke wa mtu, basi hata kwake utakosa thamani, utakuwa umejidhalilisha. Haishii hapo my dear.
Unapoingia na kuonja dhambi ya usaliti, iwa haiko mara moja, itakutafuna, utatamani ufanye zaidi na zaidi na zaidi. So definitely hiki sio kisasi, ila unatengeneza risasi ambayo utaenda kujilipua naye wewe mwenyewe. Lakini the good point, Shem, ambao unatakiwa uielewe sasa hivi jinsi ilivyo, marriage is not a league. Ndoa sio ligi. Kusema kwamba mwenzio akisajili beki basi wewe ukasajili striker, mwenzio akisajili kiungo wewe usajili golikipa ili udake vizuri. No, marriage is a union. Pale ambapo anayumba mwenzako unatakiwa ujimalishe ili kuweka sawa. Pale ambapo pamezidi ni jukumu lako kuweka balance ili kuwe na level moja. Hii ndo tafsiri ya ndoa. Marriage is the game of balance to accomplish a life purpose. Lakini kingine cha kukuongezea kitakachokupa faida shemeji yangu leo, ndoa ni ya mwanamke, yeye ndiyo mwenye utawala wake by nature. Ukiona ndoa yoyote inavunjika, basi ujue mwanamke mwenyewe aliamua iwe hivyo. Nguvu ya mwanaume ni kutekeleza tu yale maamuzi ambayo mwanamke tayari alishaamua ndoa ivunjike. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa wewe ndo mwenye maamuzi, utazika ama utasafirisha. Kwa hiyo sasa hivi ndoa yako haijafa, ile na maradhi makubwa sana, ndo yale ya kusokota. Kwa utachagua uiache ife ama uiponye kwa mikono yako. Kila kitu kipo kwenye mikono yako. Just in case umeshindwa kabisa, kipo chanzo kilichowafanya nyinyi kuwa pamoja. Yapo maungano ya siri ya kiroho yaliyowafanya leo muweze kusurvive. Unaona? Kwa upige goti, sali kwa imani ya kweli, iombee ndoa yako, muombee mume wako, lakini usishindane kabisa na mume wako, ni mtego wa shetani.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora